Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi niko poa.
Shwari. Kama
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
Kwamba sasa hivi mkisalimiwa mnajibu hivyo.
Gusa achia twende kwao.
We.
Kabisa. German machine. German machine. Gusa achia twende kwao. Touch, release and attack.
Yarai. Na kibarua Mauritania kule.
Eh bwana. Mauritius sisi hatuwezi kusema tuna kibarua na kuhakikishia bro. Kwa sababu sisi kama TRA tu ni wakusanya kodi.
Bwana Ibenge.
Sasa hivi tunaenda kukusanya alama tatu nyingine.
Alikuja hapa Ibenge akaokota alama.
Bro, nataka nikwambie sisi wakati anakuja kucheza kwa mara ya kwanza ndo kocha German Machine anatoka kupokea timu. Kocha German Machine ametoka kupokea timu na wala hajatengeneza fitness ya wachezaji. Tumetoka kupoteza game hizi Azam pamoja na Tabora. Umenielewa?
Pewa.
Yeye ndo anapewa mzigo. Na wakati huo huo tumetoka kupoteza game mbili, wachezaji wakatawanyika kwenda kwenye timu ya taifa. Ndo club pekee barani Afrika ilitoa wachezaji 16 kwenda kutumikia kwenye mataifa yao. Wachezaji 16 na wote first 11, na wote ukiangalia kwenye timu zao za taifa walikuwa tegemezi. Umenielewa? Na yeye ndo anakabidhiwa timu, anaanza kuwarudisha wachezaji, tayari wachezaji wakiwa na fatigue, lakini pia fitness imesha kuwa kidogo kuna changamoto. Ndo tunaanza na Ibenge. Umenielewa? Akaweza kututandika goli mbili, na katika goli alizotutandika yeye ni mfumo wa counter attack. Umenielewa? Ni mfumo.
Mwake Ibenge huyo.
Sikiliza. Wewe nataka nikwambie mwandishi ni mtu wa michezo. Umenielewa? Ayoma TV pamoja ni PMT TV. Nyinyi ni watu wa michezo, mnafuatilia kati ya TP Mazembe na Ibenge au Al Hilal Omdurman, nani mwenye historia kubwa?
Tunasema na historia kubwa.
Msimu uliopita ametoka kucheza nusu finali.
Nani?
Umenielewa? Al Hilal Omdurman amecheza wapi?
Alishia makundi.
Almost miaka kama 15. Kama 15 kama sijakosea. Hajaigusa robo finali. Hajaigusa robo finali. Sasa leo hii sisi tunampiga bingwa mara tano mfululizo na ametoka kucheza nusu finali tunamtandika. Sasa yeye ni nani?
Okay. Kwa wanaosema TP Mazembe mwakuta wamejichokea chokea tu wale Mazembe.
Anayezungumza ye mwenyewe ametoka kupigwa mara 4 mfululizo. Hana cha kujiuliza tena. Ametoka kupigwa mara 4 mfululizo.
Kwenye hizo robo finali.
Umenielewa?
Na Yanga fresh.
Yeye akipigwa na Yanga yupo kwenye kujenga timu.
Anaona fresh. Akifungwa mwingine.
Akifungwa mwingine mbovu.
Hebu kwanza turudie hapo.
Akifungwa yeye
Simba huyo. Akifungwa na Yanga Simba anajenga timu.
yuko kujenga timu. Akifungwa mwingine mbovu.
Mbovu. Okay.
Ndio maana nataka nikuulize, TP Mazembe na Simba rekodi zao zipoje? Alishaimpiga TP Mazembe?
Hapana.
Mimi nimempiga mara ngapi? Nimekutana naye shirikisho mara mbili, klabu bingwa mara mbili, nimempiga mara tatu. Umenielewa? Nimevuna alama 10. Yeye kavuna alama ngapi kwangu? Si moja. Kavuna alama. Sasa unamwambiaje huyu mtu ni mbovu? Na pia ametoka kucheza na kikosi hiki nusu fainali klabu bingwa, nusu fainali klabu bingwa, na kuja kukutana naye mimi nampiga, anasema mbovu. Kati ya yeye ambaye hajawahi cheza nusu fainali, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, nani mbovu?
Kwa hiyo hajui hata harufu ya nusu finali ikoje.
Baba, katika soka unalolijua wewe, huyo mtu anayesema TP Mazembe mbovu hajui hata mpira. Umenielewa? Hajui. Bro, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Taifa Tanzania sasa hivi tunapata kashfa ya kuonekana kwamba tuna mambo ya kishirikina kupitia huyu mwenzetu. Nataka nikwambie.
Zamani ile bwana, kipindi kile kimepita.
Nataka nikwambie jambo moja.
Kacheza shirikisho, anachukua hadi kiatu cha goli bora shirikisho, anachukua kiatu Pape Sakho.
Sako huyo alipiga bonge ya goli pale tena timu ya kina Stefan Azizi hiyo.
Umenielewa? Ehe. Sasa nataka nikukumbushe. Unakumbuka alivyoenda South Africa anacheza na Orlando Pirates, alifanya nini?
Zamani.
Zamani wapi? Zamani wapi?
Ile ya kuchoma ya kuwasha moto uwanjani.
Ehe, mnayajua, muwe mnawaambia.
Muda umepita ule.
Yanga amecheza shirikisho mpaka fainali. Mpaka ulisikia hicho kitu?
Finali.
Ulisikia kutoka nje klabu yoyote ikisema bwana Yanga inatumia ushirikina? Hujasikia. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye mpira wa mahesabu. Na ndio maana hata msemaji wao Ahmed Ally, napenda tu nimwambie kwamba Ahmed Ally, unavyozungumza inatakiwa upate watu wa kukushauri. Amesemaje? Yanga inahitaji calculator. Angalieni calculator sije zikaisha.
Hesabu nyie.
Bro, primary kunahitaji calculator. Sekondari kunahitaji calculator. Unapoingia chuo huko ndo unaanza kutumia calculator.
Na inategemea unasomea nini.
Unasomea kule brother, watu wa PCM.
Calculator zinahitajika.
Watu wa PCM wanahitaji nini? Umenielewa? Unahitaji calculator.
Watu HKL calculator za nini?
Calculator ya nini? Sisi ni PCM pure. Umenielewa? Ndio maana tunatumia sana calculator.
Okay, nyinyi ni engineer yuko pale.
Sisi ni mambo ya mahesabu. Sisi natakiwa tumtoe nani, tufanye nini?
Mambo ya mahesabu.
Yes, tuna engineer yuko hapa. Ndio maana kila anayetoka anayeingia wanaanza kusema tunapata uweni, wanaona moto ni ule ule moto.
Sasa
Sasa bro, shirikisho huku sisi tunamwambia kwa level uliyofikia sasa hivi, ukitaka kuperform zaidi, umenielewa, njoo tukuelekeze, tukupe calculator, namna kutumia calculator.
we
Amejitia jeuri bro, nakwambia hivi, hizi mbio wanazozifanya ni mbio za sakafuni, ni mbio za nini? Hapa sasa hivi wanapoteza muda tu. Na kuhakikishia, anaenda kucheza na Bravo Jumapili saa 1, anakula chuma mbili.
wewe bwana wewe.
Anaenda kucheza na Bravo Jumapili 2 plus 2 plus
Mbili kavu. Yaani kwa tatu huko kuendelea huko.
whatever, watajuana wenyewe kwa sababu hesabu si hajui.
Okay.
Umenielewa? Hesabu
Anabaki na mechi moja hapo.
anabaki na game hii kwa Mkapa.
Moja ya kwa Mkapa atoke
Yeye anavyocheza saa 1 na Bravo, wakati huo Constantine anacheza na Sifasheni. Sifasheni anapigwa,
bwana.
anakuwa Constantine ana alama ngapi? 12. Kashafuzu nini?
Finali.
Robo finali. Anakuja kucheza tarehe 19 kwa Mkapa, anacheza na Constantine.
Mkapa.
Sifasheni anacheza na Bravo. Bravo anampiga Sifasheni, anakuwa na alama ngapi?
Sasa huyu atakuwa anakaa
Yule ni mgawaji, yule ni mgawaji. Umeelewa? Sifasheni yule Bravo anakuwa na point ngapi? 12. Mtu wangapi? Yeye tunamwambia hivi, okay fine. Mungu kajibu maombi yenu, pigeni huyo Sister Constantine. Ana alama ngapi?
akipiga Constantine anakuwa na alama.
Alama ngapi? 12. Zinampeleka wapi?
Bwana.
Zinampeleka wapi?
Lakini nategemea sasa atampiga ngapi?
Watu watatu wanakuwa 12 12.
Inategemea atampiga ngapi Constantine?
Bro, ngoja nikwambie.
Akimpiga tatu Constantine si anaenda na Bravo.
Bro. Anaendaje?
Si head to head na Constantine.
Anaendaje? Head to head na nani? Head na head na Constantine ya kivipi? Mpira wa wapi? Mahesabu ya wapi?
Mahesabu.
Bro, mtu wa kwanza watu nakuwa watu watatu, point zimefanana.
Sawa sawa.
Nataka nikupe fact za mpira. Msiwe mnawaficha, mwe mnawaelezea. Sisi ni waasisi wa soka. Sisi ni waasisi.
Wasoka.
Ndio maana tunawaambia bila hesabu. Umeelewa? Mari bila daftari huisha bila, lazima upige hesabu.
Sasa.
Ujue wapi unakosea, wapi una.
Pia.
Ndio maana nimekwambia hapa kwamba mpaka sasa hivi kwenye kundi lao Constantine ana positive goli 5. Yeye ana positive goli ngapi?
Lakini sasa CAF anaangalia kwanza head to head mlivyokutana nyie.
Umenielewa? No. Mko watu watatu.
Sawa sawa.
Mko watu watatu.
Watatu. Kwa hiyo anaangalia
Wa kwanza anavuka kwa aggregate ya goal difference.
Sasa hapo wa pili mnaangalia.
Wa pili ndio head to head.
Bwana.
Umenielewa? La kujua mpira.
Kwa mnyama Dube haendi mjini.
Sasa head to head ataangaliwa nani na nani?
Wa pili na tatu.
Ambaye ni nani na nani?
Simba na Bravo.
Yeye alimpiga goli ngapi?
Alimpiga goli moja.
Kaenda kule kapigwa 2 pass.
Bado tumalizie na hili Uchebe. Kwenye kundi lenu. Kwenu nako sio mchezo.
Calculator yetu simple tu. Umenielewa? Mimi nina option ninavyosafiri. Endapo nikienda kusale kwa Al Hilal natakiwa nishinde kwa Mkapa. Umenielewa? Endapo nikishinda kule huku inanipa option hata kutoa sare kwa Mkapa.
Wakati huo MC Alger hujampigia mahesabu hapo.
Na maana nimekupigia hesabu, sisi tuna mahesabu ya mbali sana bro.
Endelee na mahesabu.
Kwenye mpira unahitaji mahesabu. Umenielewa? Kule hakuhitaji mbwembwe wala maelezo mengine.
Naelewa.
Nataka nikwambie mimi na pointi 4. MC Alger ana pointi 5 mpaka sasa hivi. Al Hilal ana pointi 10. Umenielewa? Naenda kukutana naye yeye akiwa anatafuta sare au kushinda ili kutetea nafasi yake ya ngapi? Ya kwanza. Na nawaambia hili kwa sababu ya madunduka wengine FC wanasema kwamba yule atalegeza game. Namwambia kwa sababu mpira hujui. Nakupa faida ili anavyotazama hii clip aelewe vizuri.
Aelewe.
Na namfungua atakuwa ni mtu wa mchezo. Yule anahitaji kushinda au kusale atetee nafasi yake ya kwanza ili apate kibonde wa robo finali, na pia faida yake ataanza ugenini atamaliza nyumbani. Umenielewa? Sasa nataka nikuhakikishie kwamba Yanga anaenda kumpiga yule.
Gari huyo.
Ile ni game ya do or die. Sisi game zetu zote mbili zilizobaki ni kama finali.
Pale
Hii tunahesabu kama nusu finali, MC Alger tutacheza kama finali.
sawa sawa.
Umenielewa? Sasa yule tunaenda kumpiga pale. Tunakuwa na alama ngapi?
7.
7. Either huyu TP Mazembe na MC Alger either wametoka sare au ameshinda MC Alger.
Sawa, wakashinda MC Alger na alama 8.
Umenielewa? Alama 8. Nakuja kukutana naye mimi nikiwa na alama 7.
Benjamin Mkapa hapo.
Tunakuja kuvaana vikali kwa Mkapa.
Sachia.
Gusa, achia, twende.
Wow.
Touch and release and attack. Touch, release and tunakutana naye hapo, ambapo tunamwambia sasa huu ndo mchezo wa fainali.
Nashinda hapo.
Hatuwezi kukuacha salama. Akiwa na alama 8. Mimi nasema awe na alama 8. Ninaenda kumuonyesha ukubwa wa Yanga African. Umenielewa? Ukubwa wa Yanga Africa kwa ujumla katika mchezo au katika soka. Umenielewa? Tunaenda kumuonyesha pale kwa Mkapa. Tunamtandika iwe kwa goli moja, iwe kwa mbili, vyovyote tunakuwa tumeshafikisha alama ngapi? 10.
Hapo umejipigia mahesabu ujue Uchebe ya kushinda mechi zote. Ikitokea tofauti ujue muendi hapo.
Tofauti gani? Uliza swali lako mwandishi nikujibu. Tofauti gani?
Mkapoteza na Ibenge.
Tunapotezaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Bwana we.
Bro, hebu tafuta Afrika. Tafuta Afrika.
Afrika hii.
Timu ambayo ikiwa inahitaji jambo lake haiwezi kuzuiliwa ni timu gani? Tafuta
Afrika hii.
Afrika hii. Timu ambayo ikiwa inahitaji jambo lake litimie na lazima lifanikiwe na lizuiliwe ni timu gani?
Hivi kumbe ni Yanga Afrika
Sasa kuna la kubishana nayo?
ya mara mwisho ilikuwa lini?
Bro, naomba nikukumbushe msimu uliopita.
Belouizdad.
Belouizdad ni kule alinipiga ngapi?
3.
Nikaja hapa nikamtandika ngapi? Mimi nikaenda wapi?
Kwenda robo finali.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikiwa nahitaji jambo langu sina masiala.
Lakini ikitokea mkasare, kwa sababu Ibenge anataka naye alama moja mpaka kaipata alama moja.
Na nani? Naomba ndio maana nimekwambia nikisale kule na hakikisha game ya MC Alger namuua 8.
Unakuwa na alama ngapi hapo? Alama 8.
Umenielewa? Na tena namuua si chini ya goli 2.
MC Alger kama kashinda
Nampiga kuanzia 3 ku hapo itaamuliwa head to head kwa sababu ana point 8 na point 8.
tuendelea.
Umenielewa?
Angalia
Nampiga head to head. Alinipiga 2 kwake. Nimemtandika 3 plus na kwa mimi nimeshafuzu. Umenielewa? Na nataka nikuhakikishie sisi tunavyosema tuna uwezo wa kuamua, tuna wachezaji ambao wamekuwa katika soka.
Wana uwezo kwamba hii game sasa ni ya maamuzi, tuiamue vipi? Let's say mwaka jana Belouizdad, uliamini kwamba tunachoenda kukifanya? Tumecheza na Mamelodi Sundowns, uliamini kwamba kinatokea kila kitu?
Mimi kwenye football naamini, lakini watu
Tulifuzu kwenda nusu finali, ila kwa kuwa ile timu ilikuwa chini ya rais wa CAF na rais mwenyewe Motsepe.
mlifuzu vipi bwana? Mlitolewa kwa matuta.
Ngoja taratibu bwana, twende taratibu.
Sisi mlitolewa kwenye matuta.
Taratibu bwana. Ile ilikuwa goli sio goli la Aziz Ki.
Sio goli.
Sio goli kivipi?
VAR imekataa.
Ngoja, hatukutumia VAR. Hakwenda kuangalia.
Akiesa aliwasiliana na
No. Yale yalikuwa ni maamuzi yake referee peke yake. Kwamba hii sio goli.
aliwasiliana lakini na wachumba cha VAR kule.
Hakuwasiliana naye. Hakuwasiliana. VAR ingekuwepo pale, yule ilitakiwa aende akacheki.
Akacheki.
Umenielewa? Ilitakiwa aende akacheki. Na ndio maana hata rais wa CAF anakuja hapa, anaenda Zanzibar, alisema lile ni goli. Alikiri yeye mwenyewe.
Basi bwana Uchebe, mimi tumalize na hili. Ulimpa zawadi Mzize kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Ulikuwa mchezo muhimu na alifanya vizuri. Mechi iliyopita alifanya vizuri pia dhidi ya TP Mazembe, mkaenda kumuungisha dukani kwake. Hii na Al Hilal. Vipi, kuna chochote mmeandaa Uchebe?
Mimi nikiwa namba moja. Umenielewa? Mimi kwanza naomba nikwambie jambo moja. Siku ya Jumatatu timu ikiwa inatoka Mauritius inarudi Tanzania, Mauritania inarudi Tanzania, sawa?
Mauritania.
Ninawaiteni waandishi wote wa TV, ninaenda kuzindua kibegi kinachokuwa kinajaa fedha, money of the match katika game.
Bwana.
Hicho kibegi kinaenda kuzinduliwa pale kwa Mkapa, kwa airport.
Airport. Bwana wewe.
Hicho kibegi sasa kitakuwa kimezinduliwa rasmi, kitazunguka
Kila sehemu Yanga inapocheza.
kila sehemu timu itakapoenda.
Bwana.
Tulianza na Kibwana Shomari KMC, tulimpa milioni 35. Tulimfuata Bwana Mzize Dodoma, tulimpa milioni 55.
Bwana.
Tulifuata tena KMC Pacome Zouzoua milioni 70.
Aokota.
Haikutosha, tukaja kwenye michuano ya klabu bingwa juzi pale Mzize, tukamwambia mtoto okota,
Aokota mpaka akachoka.
kaokota milioni 100.
Kesho yake mkaenda dukani kwake. Bwana wewe.
Milioni 100, na bado tukamwambia tunatoa bonus ya kuja dukani kwako kuhakikisha kwamba tunafanya manunuzi ya kutosha dukani kwako. Ni moja ya sehemu ya shukrani yetu ya kile unachokifanya.
Kwa watu
Na yule tena naomba niwaambie hapa, yule kuanzia sasa na kuendelea, naomba msimuite Mzize, msimuite yule.
aitwa nani? Aitwa nani?
Ndo mchezaji kinda wa pili duniani, anaitwa Lamine Yamal. Yule ndo Lamine Yamal wa Afrika, yule ndo Lamine Yamal wa Afrika.
Bwana.
Umenielewa? Goli lake, tafuta sehemu ambapo utaona kuna mzawa kafunga kama goli kama lile na kaiwakilisha nchi.
Hiyo ni hatari.
Ingekuwa kama tunasema sasa tutumie kwamba kama sisi, mimi ninakotoka, mimi nilikozaliwa, tungemuita Gaucho yule. Maana Gaucho ni mtu ambaye tunasema ni kiumbe cha kipekee ambacho kimekuja kuleta ufalme na ukombozi wa maisha. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe. Sasa nataka nimalizie kwamba hicho kibegi tutakizindua siku wanavyorudi wachezaji kutoka Mauritania wanarudi Tanzania, kitakuwa na thamani ya milioni 150 ndani yake kwa ajili ya kukabidhi the man of the match.
Basi mimi nikushukuru sana. Ambaye atakiwasha huko.
Na atakaye kiwasha kule, sisi tutakaa huku kwenye TV tutaangalia, mwisho wa siku tumesha judge, yes, this one anastahili kuwa the man of the match kwa kile kitu ambacho amekifanya. Tunaenda kumtunza siku anayorudi. Lakini pia game ya MC Alger na sisi hapa Yanga na MC Alger tarehe 18 hapa kwa Mkapa, hiyo siku tumeandaa zawadi special, pesa kwanza taslim milioni 200.
Milioni 200. Man of the match. Sisi hatuhitaji kwamba mchezaji aanze kusema mimi sijalipwa, sijafanya nini na nini kama pande za wenzetu. Sisi bonus tu za wachezaji tunazotoka kwa mashabiki is enough. Afanye mambo yake. Ni kazi yake sisi kutuonyesha kitu cha tofauti uwanjani. Adeliver kile kitu ambacho mashabiki tunahitaji. Pia tuna zawadi special kubwa sana. Tuna zawadi special kubwa sana. Tuna gari.
Hapo hiyo timu imefuzu sasa hapo.
Bro, ninavyokuambia hivyo ninamaanisha hakuna wa kutuzuia.
Basi mimi nakushukuru sana mwanangu Uchebe.
Hakuna. Tarehe 20. Tarehe 20. Come niulize Uchebe, maelezo uliyokuwa unasema yameishia wapi?
Alafu tutajua.
Maelezo uliyokuwa unatoa mashabiki walikuwa wanakufuatilia, umeishia wapi? Mimi nisipoongelea habari za robo finali, na nikishavuka robo finali nazungumza nusu nusu na finali.
Basi poa mwanangu, mimi nikushukuru sana.
Mimi nasema karibu sana, njooni tukutane.
Tutakutana.
Tuna gari moja ya milioni kubwa sana ya mabilioni. Tuna mchezaji wetu mmoja tu, mmoja tu ambaye amefanya vizuri kwenye hii michuano.
Mmemwandalia? Mmemwandalia? Yaani atakaye mnapita nayo.
Yaani tuna mchezaji wetu, kuna gari Kaigugo, gari yenye thamani kubwa kuliko gari zote.
Basi tutajua hiyo siku ikifika.
Tunampa huyo mchezaji. Sawa?
Sawa sawa.
Tunakabidhi pale kwa Mkapa tarehe 18.
Sawa. Sawa, hamna neno.
Tunaamka na shangwe tarehe 20 tunakutana.